Inatolewa kwa miungu, inatolewa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ibada inayoendeshwa iwe ni kwa Mungu aliye hai au kwa miungu mingine nje ya madhabahu. Lazima iwepo madhabahu inayompa uhalali Mungu anayeabudiwa eneo fulani aabudiwe. Hakuna maombi yanayopelekwa iwe ni kwa Mungu aliye hai au ni kwa Mungu mwingine nje ya madhabahu. Kila ombi lina madhabahu ambayo linampa uhalali Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu kupokea hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna agano. Kama mtu anataka kufanya agano, hawezi kufanya agano lolote nje ya madhabahu. Kila agano linalotendeka, iwe ni kwa mganga wa kienyeji au ni kwa Mungu, lazima iwepo madhabahu inayompa mganga uhalali wa kumpa anayetaka agano hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tuanze na kitabu cha Kutoka sura ya 24. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24. Biblia inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anamwambia Musa kwamba nifanyie madhabahu ya udongo. Maanake zipo kanuni za kutengeneza madhabahu, yapo hatutagusa huko leo. Mungu anamwambia Musa, nitengenezee madhabahu ya udongo. Anaposema nitengenezee madhabahu ya udongo, anamwambia utakuwa ukitoa sadaka zangu hapo kwenye hiyo madhabahu, na kila nitakapoweka ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokuwa na kujilia na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kitu cha kwanza ni nataka ukielewe ni kwa nini Mungu anataka atengenezewe madhabahu ili aanze kumbariki mwanadamu. Maanake Mungu akitaka kuja kwetu na kusema na sisi, lazima ahitaji mlango. Ule mlango utamsaidia yeye kuongea na wewe, utakusaidia wewe kupata msaada. Kama haipo madhabahu inayomruhusu Mungu kushuka mahali, maanake Mungu hawezi kuja. Ndio maana kila mahali ambapo alikuwa akipita Ibrahim, Mungu akisema naye anatengeneza madhabahu hapo. Kwa nini? Maanake anamtengenezea Mungu mlango wa kuja kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Magari yakifika mahali kunapoitwa stendi yanasimama. Waliokata tiketi wanakwenda pale kupandia gari, na hata ambao hawana tiketi pia wanaenda pale kupanda gari. Sasa na Mungu ili ukutane naye, unakutana naye wapi? Unakutana naye stendi ya kwake ni madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini anasema nawe utatoa sadaka. Maana yake nini? Hakuna madhabahu yoyote ile ambayo haitolewi sadaka. Sadaka popote pale inapoenda inaenda madhabahuni. Ziko aina za madhabahu kwa mujibu wa Biblia, Na nafikiri nimewahi kuambia, Biblia inasema kuna madhabahu ya mtumishi, madhabahu ya mjane, madhabahu ya maskini na madhabahu gani? Ziko nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa nisifundishe kwanza aina za madhabahu. Sasa ukitoa sadaka kwenye madhabahu, maana yake ni ishara ya utumishi. Sadaka yote ni ishara ya utumishi juu ya madhabahu husika na Mungu wa hiyo madhabahu. Unapotoa sadaka mahali, iwe umepeleka kwa mganga au umeleta kanisani, ni ishara ya utumishi kwenye madhabahu husika na juu ya Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ukitoa sadaka usipomtambulisha Mungu aliye hai kwenye sadaka yako, shetani anaiwahi. Akiwahi anajipa umiliki wa hiyo sadaka na anajenga madhabahu hapo. Kama huwezi amini, chukulia mfano sadaka za damu kwenye ajali. Kama wasipoenda pale kuvunja kwa kutumia damu ya Yesu, kwa sababu hakuna utambulisho wote juu ya ile sadaka, shetani anawahi, anaweka na mapepo pale. Kila mara utaona ajali inatokea hapo hapo. Kwa nini? Tayari ilishawekwa madhabahu halali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini nikisoma tena hii mistari ninaona kitu cha ajabu kabisa. Anasema kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina, maanake madhabahu na sadaka ni alama ya kumbukumbu juu ya Mungu husika. Madhabahu na sadaka ni alama ya kumbukumbu juu ya Mungu husika. Kwa mfano, nikaenda kwa mganga nikatoa sadaka au nikatoa ng'ombe, nikatoa mifugo, nikatoa pesa, maanake nimeweka kumbukumbu ya yule Mungu niliyemkuta kule kwenye uchumi wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anasema kila nitakapoweka ukumbusho wa jina, ukumbusho haupo kama hakuna alama inayoshikilia ukumbusho.